Ana huku kunaonekana ni nyuma na huku kunaonekana ni mbele. Anapoenda tunaona anaenda, anaporudi tunaona anarudi. Huyu ni mtu. Kwa hiyo tukiona kitu kingine tofauti na hiki, tukaona kitu hakina macho, hakina mdomo, hakina pua, hakina nywele, hakina mikono, hakina miguu, hakina tumbo, hakina mgongo, hakina mifupa, hakina damu, hakina nyama. No, huyu si mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo. Mtu ni mtu. Hakuna sijui watumishi sisi tumekaa chini tumeona kwamba wokovu uwe ni mtu akija tu kanisani kwetu ameokoka. No, hakuna habari ya kuona tu. Wokovu si mtazamo wa mtu. Haleluya. Wokovu si kakundi fulani kalikokaa chini kakakubaliana kwamba hichi kitu ndo tukiite wokovu ikawa hivyo. Tumekueleza sana, haleluya. Tumekueleza sana kwa habari ya wokovu. Tumekuambia wokovu unakamilishwa na haya mambo, na si ya kwetu, bali ni yale ambayo Yesu Kristo mwenyewe aliyanena katika Biblia. Mtu mmoja anaitwa Nikodemu akaja mbele za Yesu akamwambia hivi kwa siri, Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, Mwalimu, nifanye nini ili nipate kuweza kuulisi uzima wa milele? Mwalimu Yesu huyu rabi akamwambia, rafiki yangu mzee, ipo hivi, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia uzima wa milele. Nikodemo akasema, what? Nini hii? Nawezaje kuzaliwa mara ya pili? Na mimi tayari ni mzee, miaka 60 huko 80, ni mzee, nawezaje kurudi tena tumboni mwangu alafu nikazaliwa tena mara ya pili? Yesu akasema, oh, babu yangu niko, hujanielewa vizuri. Ipo hivi, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuurithi kabisa uzima wa milele. Oh, kaka Niko akaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe basi kwa habari ya wokovu, wokovu ni system iliyowekwa. Ni kama jua, lazima litokee mashariki lizamie magharibi. Ndivyo ilivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anapokuambia kwa habari ya wokovu, anakuambia kitu kilichonyooka. Niliokoka, nilienda kanisani, lakini sijui nilifanyiwa hivi, nikaenda tu hivyo basi nikaambiwa nimeokoka. Nilibatizwa nikiwa na mwaka mmoja, nilibatizwa nikiwa na miezi miwili. Wewe mtumishi wa Mungu, no, hakuna kitu kama hicho. Nilianza kwenda kanisani nikaacha, sijui hata kama umeacha vyote, lazima upate alama ya damu ya Yesu itakasayo dhambi zote. Haleluya. Kwa hiyo wokovu upo hivyo. Wokovu ni mkakati wa kimungu katika swala zima la kumfanya huyu mtu awe mrithi wa uzima wa milele. Nje na hapo, tukija na kidude kengine ambako tutakasanifisha na kaitwa wokovu, hako si wokovu na hakatomfanya mtu yoyote kuweza kurithi uzima wa milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kwa hiyo hakuna wokovu usiokuwa sahihi. Soma Biblia, na namshukuru Mungu sana. Nimeisoma Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo zaidi ya mara 3 mara 4 sasa. Sijawahi kuta wokovu umebadilishiwa maana zaidi ya hizi ambazo Mungu anakueleza sasa. Amini, utakuta aaminie na kubatizwa. Yule toashi akamwambia, sasa nimeelewa, nifanye nini sasa? Akamwambia tubu ubatizwe. Akaingia majini akabatizwa akaokoka. Mitume wakahubiri, wakawaambia watu, tubuni leo mkabatizwe mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na mimi ninakuambia usiku wa leo, tubu leo ukabatizwe upate ondoleo la dhambi, nawe utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Ndivyo mfumo ulivyo. Nje na hapo, you are out of the system and you will be excluded. Uko nje ya mfumo na utaondolewa. Haleluya! Na wokovu ni saa yoyote ile, saa yoyote ile. Wakati uliokubalika ni sasa. Tengeneza mambo ya nyumba yako upate kuokoka. Ndivyo ilivyo. Usisubiri kesho, usisubiri kesho.
Kwa hiyo hakuna wokovu usiokuwa sahihi. Sasa tunakuja upande wa dini. Dini ni mpango wa mwanadamu katika kumtafuta Mungu. Wokovu ni mpango wa Mungu katika kumtafuta mwanadamu. Vice versa, dini ni mpango wa mwanadamu katika kumtafuta Mungu. Sasa kuna dini iliyo sahihi na dini isiyokuwa sahihi, ila hakuna wokovu usio sahihi na wokovu ambao ni sahihi. Wokovu ni mmoja tu. Na kama kuna dini isiyokuwa sahihi, ndio maana kila mtu amekuja na mtazamo wake. Kila mtu leo, mtu amesoma kaandiko kanasema hivi, tuende kwenye andiko la kweli, kwa mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, na ishara hii zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watakula kitu cha kufisha nacho hakito wadhuru. Haleluya. Watakanyaga nyoka and ATC na vitu vingine vingi sana. Kwa na ishara hizi zitafuatana. Kwa mtu anaibuka tu, kanisa langu, kanisa la ishara. Haleluya. Ameibuka tu, masharti na vigezo. We njoo ukiwa na matatizo, kunakuwa kama kwa mganga. Njoo ukiwa na matatizo, tunaweka mkono, mapepo yatatoka, uendage. I say no. Kuna vikolokolo vingi, kila mmoja ameibuka na kitu cha kwake. Rafiki yangu, ninaomba leo nikuambie na nikupe ushauri mdogo tu utakao kusaidia. Kitu chochote ambacho hakijaandikwa ndani ya neno la Mungu, please usikifanye. Hicho unachokifanya kimeandikwa wapi? Haleluya. Wewe hiyo tafsiri nyingine ya wokovu umeitoa wapi? Tuthibitishie basi. Umeitoa wapi? Umeitoa wapi? Umeitoa wapi? Biblia inaongea ukweli. Yesu Kristo anazungumza ukweli. Msingi na umesimama huu hapa. Unasema katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 11. Biblia Takatifu inazungumza kitu cha msingi sana hapa, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wokovu upo hivyo. Kwa hiyo huu ndo mfumo na ni Biblia. Uzuri hatujayatoa mambo haya katika vichwa vyetu, hatujayatoa haya mambo katika vikundi vyetu vya dini, kwamba tumekaa chini tumekubaliana iwe hivyo. Ni neno la Mungu linalozungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo naomba tuende mbele zaidi. Ni kitu kile kile, lakini tukizungumza kwa namna hii, thamani ya wokovu, unaweza kuandika kipengele kinachofuata, mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Na ni rahisi. Yohana Mtakatifu, andiko hili wamelizoea watu wengi, sura ya kwanza mstari wa 12. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari ule wa 12, tuanze mstari wa 10. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Mstari wa 11, alikuja kwa walio wake, hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Haleluya. Mwana wa Mungu. Kwa tafsiri ya haraka kabisa, tunapozungumza mwana, maana yake ni mtoto wa fulani, kitu ambacho kinatokea kutoka kwenye kitu kingine. Ng'ombe anazaa ng'ombe mdogo, tunamuita mwana ng'ombe. Mbuzi anazaa mbuzi mdogo, tunamuita mwana mbuzi. Kondoo anazaa kondoo mdogo, tunamuita mwana kondoo. Na wewe unazaliwa, tunakuita mwanadamu, maanake mwana wa Adam. Na Mungu Anatoa mtu tunamuita mwana wa Mungu. Haleluya. Inakuweje sasa mwana wa Mungu? Kuna watu huko mtaani wanaulizana, Mungu anazaa, Mungu anazaa, Mungu anazaa, Mungu. Yamkini hata wewe unajiuliza hilo swali. Mungu anazaa, Mungu anazaa. No, naomba nikwambie kitu kimoja. Mungu ana generate. Mungu anatengeneza. Anatengeneza kitu kinachotoka kwenye asili yake. Haleluya. Yeye hana asili, lakini sisi tuna asili na asili yetu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yote katika yote, sisi origin yetu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ipo hivi. Wakati naongea na mtu mmoja alikuwa akiniuliza kwa habari ya nawezaje kujazwa Roho Mtakatifu na nitajuaje nimejazwa Roho Mtakatifu. Naomba tuanzie hapa. Kujazwa Roho Mtakatifu. Nawezaje kujazwa Roho Mtakatifu? Nitajuaje kuwa nimejazwa Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu kwa tafsiri nyingine naweza nikakwambia ni Mungu anayeishi ndani ya mtu. Mungu anayeishi ndani ya mtu. Anaishije ndani ya mtu na yeye ni Mungu na ni mkubwa sana? Mungu anafanya kitu kimoja kizuri sana. Mungu yuko mbinguni. Anamwambia Musa katika kitabu cha Kutoka sura ya 33, anasema hivi, rafiki yangu Musa, hakuna mtu ambaye amewahi kuniona mimi akaishi. Hakuna mtu atakayeniona na akaishi. Biblia inasema hivyo kutoka katika kitabu cha Kutoka 33. Musa amepambana amepambana sana, amepambana sana. Anasema Mungu, ninaomba nikuone, ninaomba nikuone, ninaomba nikuone. Lakini Mungu anamjibu, anasema hivi, hakuna mtu atakayeniona akaishi. Mstari wa 23 Kutoka, Biblia inasema, not mstari wa 20, kisha akasema, huwezi, tuanzie mstari wa 19. Akasema, nitapitisha wema wangu wote. No, tuanze mstari wa 18. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi, hata niona akaishi, hata niona akaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mkubwa sana, mkubwa sana. Hujawahi ona kitu kikubwa. Na you can't create an image of our living God. Huwezi ukatengeneza picha ya Yesu hata kwa kufikiria. Ni ngumu sana. Hayuko kama mlima, hayuko kama jiwe, hayuko kama jua, hayuko kama bahari, hayuko kama mbao, hayuko kama meza, hayuko kama kitu chochote kile. Kwa sababu hivi ambavyo utatengeneza image yake ndani yako ni vitu ambavyo unavifahamu. Mungu hujawahi kumuona, Mungu hujawahi kumshika. Mungu ni mkubwa sana, uweza wake ni mkubwa sana, nguvu zake ni nyingi sana, akili zake ziko juu sana. Haleluya! Ni Mungu mwenye kuogofya na kutisha. Musa hapa anapoendelea anasema hivi, aliuona utukufu wa Mungu kidogo tu, lakini baraa lake. Kuna siku wadau wakina Haruni, wakina Miriam, wakina Joshua, wakina Caleb, wakina nani, wakasema Mungu, Musa we vipi bana, we kila siku unapanda kwenda kuongea na Mungu, kila siku we ni wa kuongea na Mungu, na sisi tunataka bana tuongee na huyo Mungu. Akasema okay, yafueni mavazi yenu, kaeni sini na nini, akawapa maelekezo kibao pale, na Mungu atashuka. Hey, lilipoanza balaa, kila mmoja aligeukia upande wake, hawakuweza hata kumuona utukufu wake tu. Haleluya! Ipo hivi. Kwa nini tumefika huku? Kwa nini tunamweleza huyu Mungu jinsi alivyo? Ni mkubwa sana, hawezi kuonekana. Shauku ya Mungu alikuwa anatamani sana kuweza kumkomboa mwanadamu, amkomboe arudi. Hata wewe kama wewe ni baba, hufurahii mtoto unaletewa tu makesi, Leo kampa mimba binti wa fulani. Kesho kampa mimba binti wa fulani. Unamfahamu binti wa pale juu kwenye kamlima, naye mwanao kampatia. Sasa tunakubebesha hii mizigo. Just imagine. Hebu chukulia picha. Kila siku anakuletea tu vitoto pale nyumbani. Vitoto mwisho wa siku kanageuka kama kashule kadogo, unashindwa kuhandle majukumu hata kama una pesa. Unaona hii sasa tatizo, huyu mwanangu nifanyeje naye? Mara oh, rafiki yangu huyu mtoto ni jambazi, ni mwizi, kila siku analuka kuta za watu. Unajisikia vibaya kama baba. Inauma, inauma, inauma. Hebu tuje kwa mume. Wewe ni mume, unasikia tu mke wako leo kachepuka na fulani, inauma, inauma. Haleluya. Mume wako, wewe jamani, mume wako rafiki yetu, shoga yetu, tukusimulie story ya he. Shoga huyu anachepuka na nani? Mume wako anachepuka na mama fulani. Inauma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu anaanzisha mahusiano kati ya mtu na yeye, ilikuwa kama ndoa. Mwanadamu kutenda dhambi aliathiri, aliharibu mahusiano yake na Mungu. Mungu akajisikia vibaya anapoona mwanadamu anauana, wanapigana, wanaua. Just imagine una rafiki yako unampenda sana, halafu kesho unasikia ameuawa. Inauma sana. Haleluya. Una mwanao unampenda sana, umemsomesha. Walipowekwa kwenye bustani ya Eden, ilikuwa ni bustani nzuri sana. Hebu chukulia picha, una binti yako umemsomesha vizuri, umemfikisha kwa pesa nyingi sana, umemlipia ada, umempeleka huko. Wengine sasa hivi wamepata hadi sponsorship, wamepata ufadhili wa masomo, anaenda mpaka huko Ulaya. Wengine hawajaenda huko Ulaya, hawajapata huo ufadhili. Unalipa milioni 13, milioni 16, milioni 30 na ngapi, anaenda huko Uingereza, anaenda huko Ujerumani, anaenda huko Florida Marekani, anaenda huko Texas, anaenda huko Sweden, anaenda huko wapi UK, anaenda kila kona ya dunia anasoma. Unauza wakati mwingine hata kiwanja ulicho nacho, binti yangu asome. Alafu mwisho wa siku anarudi tu amemaliza masomo yake, amegraduate, unategemea sasa atapata kazi, atapata nani, anauawa na rafiki yako. Unajisikiaje? Mimi binafsi siwezi kujisikia vizuri. Ndivyo Mungu ambavyo alijisikia vibaya kuweza kukosana na huyu mwanadamu. Akaandaa mchakato, akasema mimi kweli siwezi kushuka duniani kwa sababu akishuka tu wanadamu wote watakufa. Yohana anasema alipoona ule utukufu alijihisi kama amekufa. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza. Alijiona kama amekufa, akatetemeka. Ulikuwa ni utukufu tu, si Mungu halisi. Anasema hivi. Anasema hivi. Anasema hivi. Anasema hivi. Katika hichi kitabu cha Ufunuo. Katika hichi kitabu cha Ufunuo, Biblia inaandika, anasema nikageuka niione ile sauti, mstari wa 12. Nami nilipogeuka naliona vinara vya taa saba, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni mwake na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosafishwa kwa tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali ulitoka wenye makali kuwili ulitoka katika kinywa chake, ukatoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake zote. Nami nilipoona, mstari wa 17, nami nilipomuona na alianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akasema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Haleluya. Mstari wa 17, alipoona mtu ana uso unang'aa kama jua liking'aa kwa nguvu zake zote. You have ever, uliwahi ona jua liking'aa kwa nguvu zake zote? Likishushwa tu kidogo hapa, hata kilomita moja, kila kitu kitakauka, kila kitu kitaharibika, kila kitu. Lakini hili jua si Mungu. Yupo Mungu mwenye nguvu zaidi ya hilo jua. Just anza kutengeneza picha, huyu ni Mungu wa namna gani? Hakuna aliyemuona akaishi. Hakuna aliyemuona akaishi. Maana yake angeshuka duniani, wanadamu wote wangekufa. Mungu alichokifanya, akaamua kujitoa mwenyewe.
Akajimega sehemu yake ambayo hii sehemu tunaita Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikupe picha nyingine, mfano huu. Umeme unaufahamu. Umeme hapa Tanzania tunatumia umeme unatoka Kidatu, ule wa gridi ya taifa unatoka huko wapi? Umeme wa Kidatu, chukulia huo umeme. Wakati mwingine unaunguruma. Watu waliopiga kalikiti wakipita pale chini wanasemaga wakati mwingine sijawahi experience, sijawahi weka kalikiti, kwa hiyo siwezi nani, ila kutokana na maelezo yao wanasema wakati mwingine wakikaribia kwenye ile nani inayopiga hadi kelele, ule umeme wa gredi ya taifa mkubwa unaopita pale chini, hadi nywele zinasimama, zinasisimuka, unaona kabisa nywele zimesimama. Ule umeme hauwezi kutumika nyumbani. Ukiweka tu kaunganisha nyumbani, nyumba itaungua teke teke, utateketea. Sasa tunafanyaje ili kuweza kuutumia? Kuna sehemu kuna transformer ya upozaji. Katika hii transformer kinachofanyika, inapoza, inabadilisha ule umeme ili ulingane na matumizi ya mwanadamu. Ndio sasa ndio huo umeunganishwa kwenye nyumba zetu. Tunawasha TV, tunaweka kwenye friji, tunawasha heater, tunatumia rice cooker, tunaweka jiko la umeme, tunatumia kwenye pasi, tunaweka kwenye home theater, tunaweka kwenye hivyo sound bar, tunafanya hivyo, unawasha taa, unawasha mapambo ya nyumbani, unawasha kila kitu. Haleluya. Tunafanya hivyo. Lakini ule hatuwezi kufanya hivyo. Mungu Yesu Kristo alipokuja duniani, Mungu amejitoa nafsi yake, amekuja kwetu duniani. Kwa Mungu anakuwa mwanadamu, 100% mwanadamu, 100% Mungu. Sio kwamba Yesu alipokuja duniani mbinguni hakubaki na Mungu, kulibaki na Mungu. Ule umeme tulionao hapa ukiwaka kwetu, sio kwamba Kidatu hakuna umeme. Kuna umeme tena ule ule wenye nguvu nyingi za kutosha, lakini huku tunaotumia. Mungu akikuja mwenyewe kwetu, hakuna mtu ambaye angepona, wote wangekufa. Hivyo anaamua kuji amplify ili aweze kufiti. Ndio maana anasema hivi, kwa mfano wa kuhani mkuu, Yesu Kristo akiwa kama kuhani mkuu, pamoja na kwamba alikuwa Mungu, akakubali kuchukuliana na sisi katika hali ya udhaifu, akakaa kwetu, akaishi na sisi. Asiyekuwa na dhambi akafanywa mwenye dhambi, akala kama tulivyokula sisi, akatembea kama tulivyotembea sisi, akafanya kila kitu kama tulivyokuwa sisi. Alijaribiwa kwa majaribu mengi sana, lakini hakutenda dhambi. Huyu ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Namba 2. Namba 3, huyu Yesu ana mwili. Hawezi kuja kuingia ndani yetu na mwili wake jinsi ulivyo. Tunachohitaji, tunahitaji roho ya Mungu. Hiyo roho ya Mungu inakujaje kukaa kwetu? Inaingia ndani yetu kwa mfano wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kabisa umeelewa. Umeelewa. Sasa mwana wa Mungu, kufanywa mwana wa Mungu ipo hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitendo cha kuzaliwa na Mungu. Unazaliwaje na Mungu? Tunarudi kwenye andiko letu la msingi tulilolisoma, Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa 11 mpaka ule wa 13, ambao unasema bali alikuja kwake, walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Tunakuja namba 3, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Waliozaliwa na Mungu. How can you be born? Unawezaje kuzaliwa na Mungu? Mungu anakuja kuishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini inakuwaje? Kwa nini sote tumetenda dhambi? Kwa sababu miili yetu yenye athiri ya dhambi, baada ya mwanadamu kutenda dhambi, wote tulifanyika kuwa na athiri ya dhambi. Mungu anachokifanya kwetu, anaibadilisha ile athiri kwa kutuzaa upya kiroho. Haleluya! Unapookoka ni vitu gani vinafanyika? Tunasema hivi, mtu unapookoka ya kale yote yamepita, tazama amekuwa mapya. Yanapitaje? Yanapitaje? Kwa mfano, unaweza ukauliza yanapitaje? Haleluya! Yanapita hivi, ulikuwa mtenda dhambi, Mungu anakubadilisha.
Na haya yote yanafanyika kwa imani. Utabaki na mwili huo huo na damu yako hiyo hiyo na jina lako hilo hilo la Kinyakyusa na mwili wako huo. Kama ni mweusi utabaki hivyo hivyo mweusi ti, kama ni mweupe utabaki mweupe hivyo hivyo mweupe pe. Lakini Mungu anachokifanya, anaubadilisha ule utu wa ndani, anakufanya kuwa mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akishakufanya kuwa mtoto wake, anakuzaa kwa Roho, na huko kuzaa kwa Roho anakuja anaishi ndani yako. Haleluya. Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 23. Biblia Takatifu inasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye ashiki maneno yangu, nalo neno mlilolisikia silo langu, ila la Baba aliyenipeleka. Haleluya. Mtu akinipenda atalishika maneno yangu. Haya, ukishashika unaamini. Ukishaamini, Yesu Kristo anasema watakuja wakae ndani yako. That will make you a soul or your heart to be their home. Watafanya moyo wako kuwa nyumbani kwao, wataishi ndani yako. Mungu ataishi ndani yako, atakuzaa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa milki ya Mungu, taifa takatifu. Haleluya. Kwa hiyo sio kwamba Mungu anazaa kwa tafsiri unayoifahamu wewe. Mungu anabadilisha, anageuza, anakufanya kuwa kiumbe kipya, kitu kingine ambacho ulikuwa mlevi sasa unakuwa naomba nikwambie kitu kimoja. Anayeiba anaiba, wengine mtu anaiba sio kwamba anapenda, anaenda kufanya uzinzi, anazini, sio kwamba wakati mwingine anapenda. Inatokea hivi, tunakutana na vijana wengi huko mtaani, wakati mwingine anakuambia, mtumishi, nimekosea, nimemkosea Mungu sana, lakini sikutamani iwe hivi, nimepambana, lakini nikakuta kama kuna kitu kinaniambia nenda, nenda. Unaachaje hiyo? Ngoja niongee lugha ya kijana, unaiachaje hiyo pisi ya kwenda? Inakuwaje? Unaiachaje inapita hivi hivi? Itakuona mzembe, itakuona ufai, itakuona wewe kama hauko vizuri kibaiolojia. Hakuna kitu kama hicho. Kinachozungumza ndani ni ile roho. Shetani anazungumza, na huwezi muona, huwezi mshika, huwezi mgusa, huwezi mnusa, you can't test, hauwezi fanya kitu chochote. Shetani anaingia ndani ya mtu na anafanya huo msukumo. Unapompokea Yesu Kristo, anakaa ndani yako, anakuachia msukumo wa ndani. Utajisikia unatamani kuhubiri, unatamani, kuna wakati unajisikia niombe, ndani kuna jaa, unatamani uzungumze na Mungu, useme na Mungu, oh Baba ninakupenda, umtukuze Mungu, Baba ninakukubali, Baba ninakutambua, Baba ninakupenda, Baba ninasema asante, wewe unastahili, ni mkuu sana, ni mwenye nguvu nyingi, hakuna aliye kama wewe, unastahili sifa, umeinuliwa juu sana, peke yako Mungu unastahili, peke yako Mungu unaweza, wewe uliye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, Simba wa kabila la Yuda, Mungu mwenye kutenda yaliyo makubwa sana. Unajisikia bubujiko ndani yako, unajisikia furaha, wakati mwingine unaomba huku unatabasamu, unasema da, Mungu wewe ni mzuri sana. Mungu umenitendea mambo mengi makuu. Mungu umekuwa kiongozi mwema na mwaminifu. Mungu ninakufurahia. Mungu ninakushangilia kwa sababu ya wema na uaminifu wako. Mungu, kuna wakati nilikukosea hata ili kubwa, lakini ulinisamehe. Kabla sijaokoka Mungu nilikuwa mzinzi mimi. Kabla sijaokoka nilikuwa mwizi mimi. Kabla sijaokoka nilikuwa mbakaji mimi. Kabla sijaokoka nilikuwa hivi na hivi. Kabla sijaokoka nilikuwa msengenyaji. Kabla sijaokoka nilikuwa tapeli. Kabla sijaokoka nilikuwa muhuni nisiyefaa. Lakini wewe Mungu wa ajabu ukaja katika maisha yangu, ukanibadilisha, ukanifanya mtoto wako. Sasa ninaongea na wewe, ninajisikia faraja. Unatabasamu sana, unafurahi sana ndani ya Yesu Kristo. Hiki ndicho ambacho tunamaanisha Mungu anakuja kuishi ndani yako. Unasikia msukumo wa tofauti. Kile kilichokuwa kinakwambia nenda sehemu fulani, katafute kajidada, katafute mshangazi, katafute sijui nini, unashangaa ndani yako usikii tena. Alafu hata ukikisikia unasikia mwingine anakwambia kwa sauti ya upole, umeokoka wewe, tafadhali usiende. Very amazing life, maisha ya ajabu sana and very funny, maisha ya furaha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndo tunaita neema ya wokovu. Ninatamani usiku wa leo, msikilizaji unayenisikiliza, mpokee Bwana Yesu Kristo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali leo kumruhusu Yesu Kristo kuingia katika maisha yako na kukufanya kuwa mpya na kukufanya mtoto wake, kuwa mwana wa Mungu. Sisi sote ni watu wa Mungu. Shetani hajawahi kaa chini akaumba. Yaani unapomuona shetani anasifika, anatikisa watu, anasababisha matendo mengine ya kikatili ya ajabu, mara mtu kakatwa shoka, mara kachomwa bisibisi, kafanyeje? Shetani anaoperate hivyo vitu vyote unavyomsikia, lakini hajawahi tengeneza hata sisimizi. Haleluya. Hajawahi fanya hata sisimizi. Ila Mungu tunayemfahamu ndiye aliyeumba kila kitu, kila kitu, kila kitu. Kwa hiyo Mungu ana watu. Kuna watu fulani huwa wanajisifia na sisi tuna watu. Kwa hiyo Mungu ana watu. Ana watu. Na watu wote waliopo duniani hapa ni wake. Hata wewe unayenisikiliza ni wake. Na ndio maana hajakuacha ufe. Pamoja na kwamba umetenda dhambi, pamoja umefanya mambo mengi ya ajabu, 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 lakini hajakuua. Anakunyeshea mvua, unalima huko korosho, unalima mahindi, unalima mpunga, unalima alizeti. Mungu anakuja ananyeshea mvua hivyo, unavuna, unafurahi, unasema da hivyo. Sometimes unakosokoswa na bajaji barabarani, mara lori limekukatisha, unasema dai se, yani leo ningekufa, nikaluka, nikashangaa niko huko, nimepona. No, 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 no. Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda sana. Naomba nikuthibitishie usiku wa leo, Mungu anakupenda sana. Mungu anakujali sana zaidi ya vile unavyofikiri, zaidi ya marafiki, zaidi ya watu wengine, zaidi ya ndugu, zaidi ya majamaa zako, zaidi ya washikaji, zaidi ya chochote kile. Mungu anakujali sana rafiki yangu, sana. Ndio maana amekuacha mpaka sasa hivi. Sisi sote ni wa Mungu na Mungu ni wetu sote. Haleluya. Sasa kuwa mwana wa Mungu ni hatua nyingine, ni hatua nyingine, ni zaidi ya kuwa mtu wa Mungu. Na kufanywa mwana wa Mungu kuna sifa zake, sifa zake nyingi sana, nyingi sana. Naomba tutaanza leo, tutazungumza sifa mojawapo. Tutaanza leo na tutazungumza sifa mojawapo, sifa za mwana wa Mungu. Sifa ya kwanza, huyu mwana wa Mungu ana sifa gani? Sifa ya kwanza, lazima awe amezaliwa na Mungu. Tunasema huyu ni mtoto wa mzee Mwakanyamale. Kwa nini? Tuna ushahidi gani mpaka tunaita mtoto wa mzee Mwakanyamale, labda tuseme wa VETA? Tuna ushahidi gani? Kwa sababu tulimuona mama Mwakanyamale amebeba ujauzito miezi 9. Tukamuona anaelekea Meta hospitali, tukamuona anaelekea huko uliko kama ni Njombe hospitali, tukamuona anaelekea hospitali ya manispaa ya Sumbawanga, tukamuona huko alipotoka akarudi bila katoto na kakaendelea, basi tukajua hii damu ya mzee Mwakanyamale hii. Katoto kwa Mwakanyamale. Naona sema oh, baba yangu ni Mwakanyamale. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu, kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu sisi mtu huyu amezaliwa na mzee Mwakanyamale. Kwa sifa ya kwanza lazima huyu mtu azaliwe na Mungu. Na nimekuelezea kwa urefu sana katika msingi na utangulizi wa kichwa hiki kidogo cha somo cha kufanywa mwana wa Mungu, ya kwamba mtu anazaliwaje na Mungu. Kama Mungu alivyojitoa, asingeweza Yesu Kristo kukaa mzima mzima ndani yetu. Anakaa kwa Roho. Akishakaa kwa Roho anaishi pamoja na sisi. Na ndio maana mkazo mkubwa katika Biblia na Yesu Kristo anasisitiza mtu akishamwamini Yesu Kristo awe na imani. Akishakuwa na imani, imani hii inaanza kuleta matunda ya toba. Toba ikishaingia ndani ya mtu anabatizwa, anakuja anapokea Roho Mtakatifu kwa imani. Akishapokea Roho Mtakatifu, huyu mtu tunamuita ameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa lugha ya Kiingereza wanasema to be born again, yani kuzaliwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo awe amezaliwa na Mungu, tumekwisha kueleza, lakini kama nilivyokuambia, kila kitu kina asili yake. Mungu hana asili, ila sisi tuna asili. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa nakuuliza maswali rahisi. Wewe unafikiria hivi vyote unavyoviona vilitokea wapi? Milima umeikuta, umezaliwa sijui 90, 80, 60 huko. Unafikiri hivi vitu unavyoviona vilitokea wapi? Kuna kitu nyuma kilivifanya hivi vyote. Kuna kitu nyuma kilisababisha milima ikawako. Kuna kitu nyuma kilisababisha mwanadamu aweze kuonekana. Wanasayansi wamejaribu kufanya uchunguzi na wakataja fuvu la kwanza la binadamu wa kwanza aliishi miaka zaidi ya milioni 3. Linapatikana Olduvai Gorge huko Tanzania. Rafiki yangu nikwambie kitu. Je, huyu mwanadamu wa kwanza alitokea wapi? Alitokea wapi? Wakaja wengine na falsafa ya kwamba mwanadamu wa kwanza alitokana na mvundo mvundo, yalioza, wakajaribu kuweka maparachichi yakaoza, Wanyakyusa wanasema yakatoa fuingili, hizo zikatoka hapo. Zilipotoka basi wakachukulia kwamba mwanadamu wa kwanza naye alitokea hapo. Sasa huo muozo nao ulitokea wapi? Kwa hiyo hakuna majibu straight, ila Biblia inatujibu maisha kabla ya chochote kile hakijakuwako na maisha baada ya hivi vyote kuweza kuwako, ya kwamba kilicho kuwepo nyuma ya haya yote tunayoyaona leo, magari unayoyaona leo, watu unaoyaona leo, milima unayoiona leo, mito unayoiona leo, asili yake aliyevifanya vyote ni Mungu mwenye nguvu nyingi sana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye aliyevifanya vitu vyote vimepata kuwako. Hata wewe umekuwako kwa sababu ya Mungu. Sasa asili ya mtu wa roho ni nini? Asili yake ni Mungu. Ni Mungu ambaye hana asili. Haleluya. Vitu vya ajabu sana rafiki yangu, hata kama unaona hakuna sababu ya kuokoka, lakini kwa sababu hii ya uwepo wako tu, hebu mpokee Bwana Yesu Kristo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu wewe ni wa Mungu. Na kama ambavyo hukujua kwamba utakuja duniani, hakuna aliyepanga. Mimi mwenyewe sikupanga kwamba kuna siku moja nitakuja kuwa naitwa Michael Mwakalonge, nitakuwepo duniani. Kwanza yaliyotokea kabla ya miaka 90 sijui, labda niliyoyasoma kwenye historia kwamba walikuwepo akina Kinjekitile Ngwale, Mkwa Mkwawa, chifu nani sijui huko Mangungo wa Msovero, na hizo tumezisoma. Manake pasinge kuwako na mtu mwingine yoyote. Na ashumu maisha ya Adamu pale bustanini, amejikuta yuko bustanini, nimetoka wapi? Niko wapi? Unapigwa butwa kwanza dakika 2-3 hivi, huelewi umetokea wapi. Hata wewe rafiki yangu, asinge kuwako yoyote wa kukusimulia yaliyokuwako nyuma, ungekuwa hauna idea, ungekuwa tu upo. Yaani umejikuta tu upo. Na mimi nikwambie umejikuta tu upo. Na kuna siku utajikuta tu haupo. Alafu utakuta uko sehemu nyingine. Na hiyo sehemu nyingine utakosa cha kujitetea kwamba oh, utaonyeshwa tu picha. Hapo ulikuwa unazini rafiki yangu. Unashindwa kubisha, ni kweli. Haleluya. Mpokee Bwana Yesu. Sababu ya uwepo wako tu, hebu ikufanye kuwa ni sababu mojawapo ya kumtumikia Mungu. Ikufanye kuwa ni sababu ya kumcha Mungu. Ifanyike kuwa ni sababu ya wewe kuokoka. Okoka leo. Maombi yangu usiku wa leo, Mungu aachilie neema ya wokovu kwako. Haleluya. Ufanyike kuwa mwana wa Mungu. Tulikuwa tunaeleza asili ya uungu. Hichi kinachozaliwa na Mungu lazima kizaliwe kwa asili ya Mungu. Na Biblia inachosema, na kilichozaliwa na Mungu ni Mungu. Haleluya. Naomba nikwambie, naomba nikuongezee concept. Zaburi 82 mstari wa 6. Zaburi ya 82 mstari wa 6. Biblia inasema, mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Haleluya. Hakukosea mwandishi. Mara ya kwanza wakati nasoma hapa hii sehemu, oh, Daudi vipi bana? Mbona unaenda mbali? Hajakosea, ndivyo ilivyo. Asili ya uungu lazima iishi ndani yako. Unaweza ukatenda vitu nje ya kawaida za kibinadamu. Haleluya. Kuna vitu vingine ambavyo kuviacha ni ngumu sana ukiwa huna Mungu. Kutoka kwenye hiyo mateso ya uzinzi, Uhuni, utapeli ni ngumu sana kama una Mungu. Moja ya kitu cha msingi ambacho ninapenda ni kushauri, Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Aingie ndani yako na upate asili ya Mungu. Asili ya Mungu. Hiyo ni sifa namba 1. Sifa namba 1. Lazima uzaliwe na Mungu. Sifa namba 2. Kwa hapo tumesema sifa lazima uzaliwe na Mungu, kwa lazima uwe na asili ya Mungu. Lakini kwa kuzaliwa kwa Roho tumekwisha kueleza na tumesoma, lakini Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 24. Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 24. Nazungumza bado kuzaliwa kwa Roho. Biblia inasema hivi, Mungu ni Roho, nao wamwabuduo Mungu imewapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Mungu wetu anakupenda sana. Lakini kitu cha tatu, lazima uirithi tabia ya kimungu. Tabia ya kimungu. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 4 anasema tupate. Petro wa pili sura ya 4 ya kwanza mstari wa 4 anasema hivi: tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Kumbe wao uharibifu mwingi unatokana na tamaa. Sasa Petro wa pili sura ile ya kwanza na ule mstari wa 4 anasema tupate na ahadi kubwa mno, ambayo anasema kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno, kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Na tafsiri ya Kiingereza anasema whereby are given unto us exceeding great and precious promises, ya thamani kubwa sana, ya thamani, a precious promises, that by these you might be partakers of the divine nature. Divine nature, asili ya kiungu. Hallelujah. You must be, Biblia ya Kiingereza inaeleza vizuri sana, partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in this world, though the lust. Hallelujah. Biblia ya Kiingereza inafafanua vizuri, mpate kuwa warithi wa tabia ya kimungu, mpate kuwa walisi wa asili ya uungu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nakupa assignment. Tabia ya Mungu ni ipi? Ni mpole na mnyenyekevu, hana dhambi, hana. Waswahili wanasema hana mbambamba. Hallelujah. Hana dhambi huyu Mungu. Kwa hiyo Mungu anakiingia ndani yako, anakulithisha tabia ya Mungu. Mimi nikiendaga kijijini kwetu, huko ndani walikokuwako babu zangu, babu yangu alikuwa mchungaji. Nikienda huko kwa huko na kanisa huko, wakati mwingine unaenda, ukienda kuhubiri huko anakuambia, anahubiri kama babu yake. Babu mwenyewe mimi sijaiona. Haleluya. Babu mwenyewe yamkini hata hujui kwamba unahubiri kama babu yako. Sasa inakuwaje? Anapotembea ona anatembea kama babu yake. Urithi. Kwa ili tujue kwamba wewe ni mtoto wa fulani, kuna vitabia tabia utaanza kuona hizi tabia. Kuna watu wengine watoto wakiwa wachokoza, akija bibi pale kwako anasema mbona aka katoto mbona kakorofi kama ulivyokuwa mdogo. Haleluya. Ndivyo ambavyo ipo. Kwa hata ukishazaliwa na Mungu, wakati huyu jamaa yani amekanyagwa lakini amesamehe, ana tabia ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sehemu napita watu wakaambia, oh, mchungaji, mchungaji, lakini si mchungaji. Kwa nini mchungaji? Kwa sababu ya asili ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu wa mbinguni akusaidie sana rafiki yangu. Nikushauri leo, nikushauri wakati huu, maisha ndani ya dhambi si mazuri. Wiki iliyopita tulieleza vizuri sana, tukaeleza sifa za dhambi, sifa za dhambi kwa mtu inamkataa mtu kabisa. Yaani ukiitwa mlevi, wewe muuni, wewe mala, hebu just imagine hata kama ni mdada ukiitwa wewe malaya, yaani hata kutaja tu unatetemeka. Haleluya. Sasa si kitu kizuri, dhambi inamkataa mtu. Lakini Biblia inasema hivi, mshahara wa dhambi ni mauti. Inazungumza hivyo katika Warumi, mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Naomba nikusomea hapo. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Warumi 6 mstari wa 23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo unapoishi, ipo siku pasipo kutarajia utakufa. Naomba nisikutie moyo katika hili, nikuvunje moyo kabisa katika hili. We tembea na wanawake wa watu, iba, piga, lewa, jifanye unafurahia maisha, lakini taarifa za kusikitisha ambazo ninataka kukupa usiku huu wa leo ni kwamba ipo siku utakufa. Na ukifa kuna maisha pia baada ya kufa. Hili ni mwili litabaki hapa, Wanyakyusa wataimba twalimenye na loli, tukwimba twesa tukulila, ali nkamu witu, ali mjenzi wenyewe wanasema, ali mwana wa pahaya, lakini ndo umekwisha kufa. Wasafwa ndo watasema abibi yo ameondoka. Haleluya, ameondoka. Lakini huko unakokwenda ni mauti ya milele. Waswahili wanasema ni kilio na kusaga meno. Unaweza ukafanyika kuwa mwana wa Mungu. Nimekueleza mambo kadhaa ya msingi sana yatakayokusaidia, na tutaendelea wiki ijayo, lakini natamani sana sasa tuanze kupata simu nyingi sana za watu wanaotaka kuokoka. Mungu awabariki ninyi mnaoendelea kuokoka, na niwatie moyo sana. Endelea kumshikilia Bwana Yesu sana sana sana. Endelea, haijalishi utakutana na vipingamizi vipi, haijalishi utakutana na nini, haijalishi utakutana na ugumu kiasi gani, endelea kumshikilia Bwana Yesu Kristo. Lakini nikukaribishe tena kanisani kwetu. Natokea kanisa la Tanzania Assemblies of God, Ilomba International Christian Worship Center, chini ya mchungaji Vinak Amnoni Mwakitalu. Tunafanya ibada kila siku za Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Kila siku za Jumatano kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 kamili jioni. Kila siku za Ijumaa kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 jioni. Tunakutana, tunamsifu Mungu, tunamuomba Mungu, tunaabudu pamoja. Unaweza ukaja pia ukawa sehemu ya familia yetu, tunawapenda sana. Karibu ushiriki pamoja na sisi ibada. Lakini sambamba na hilo, hujaokoka, tumezungumza mambo mengi sana. Nenda waone watu ambao wameokoka kisawasawa, wenye wokovu unaoeleweka, sio wababaishaji. Waambie nimesikia Injili redioni, nami ninatamani kuokoka, naomba mnisaidie, mniongoze niweze kuokoka. Watakusaidia na utakuwa umeokoka. Halafu baada ya hapo Mungu ataendelea kukusaidia na kukufanya kuwa mtoto wake. Lakini pia nikutajie mawasiliano yetu, tunapatikana kwa namba 2. Namba ya kwanza ni 0762 49 72 31, 07 62 49 72 31. Au namba ya pili tunapatikana kwa namba ya Halotel ambayo ni 06 25 86 58 64. Narudia 06 25 86 58 64. 06 25 86 58 64. Mungu wa mbinguni akubariki. Nikutakie Jumatatu yenye baraka mpaka tutakapokutana tena Jumapili yenye baraka. Mungu akaziongoze hatua za miguu yako.
Mungu akakupe neema na kibali machoni pake katika jina la Yesu Kristo. Kuwa na wiki njema na yenye baraka na fanaka tele. Mungu awe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo, amen.